Tuzungumzie swala la janga la corona, uviko 19. Tanzania imeathirika kiasi gani?
Tanzania kama nchi nyingine duniani tumeathirika. Tumeathirika ndani lakini tumeathirika. Tumeathirika ndani lakini pia tumeathirika na jinsi uviko au COVID ilivyoathiri nje. COVID ilivyoathiri nje ni kwamba huko nje watu waliathirika sana. Mabiashara yakafungwa, mambo mengi yakawa yamesimama. Na kusimama kwa mabiashara huko na mambo mengine yameathiri pia kwetu huku. Kwa mfano mdogo tu, mbolea. Sasa hivi watu wanataka kuingia kwenye msimu wa kilimo. Mbolea tulikuwa nayo kwenye stoki imeisha, karibu inaisha. Na kwa hiyo lazima tuweke oda kupata mbolea nyingine nje tuletewe. Lakini viwanda vingi vilikuwa vimefungwa, havifanyi kazi kwa sababu ya COVID. Kwa hiyo bei ya mbolea imepanda bei ulimwenguni kote, mbolea imepanda bei. Kwa sasa inabidi kwanza kuchelewa kupata hiyo stock ambayo mmeagiza, kwa sababu kila nchi sasa inaangalia mbolea hiyo hiyo, lakini pia bei inapanda kuwa kubwa. Kwa athari yake ni kwamba hata wakulima wetu huku watanunua mbolea kwa bei kubwa. Ili wasinunue kwa bei kubwa, inabidi serikali sasa muangalie njia za kufanya mkulima apate mbolea kwa bei ile ambayo anaweza. Sio amezoea, anaweza. Alafu serikali muangalie mambo mengine. So athari ni nyingi. Hiyo ni upande wa kilimo, lakini upande wa utalii pia. Kwa sababu ya COVID huko watu wameacha kusafiri, kwa utalii wetu ulishuka sana, lakini baada ya hali kutengamaa kidogo sasa utalii unarudi. Na kwa sababu sekta hizo kubwa zimepata athari na uchumi pia unapata athari. Uchumi wetu ulishuka, tulikuwa tunakuwa kwa 7%. Tumeshuka tukakuwa kwa asilimia 4.5, na sisi ndio tulikuwa afadhali ukiangalia ukanda wa Afrika Mashariki na SADC pia, labda Afrika Kusini, lakini nadhani nao walishuka pia. Kwa hiyo tulishuka kwa 4.7. Matarajio ni kwamba mwaka huu tutakuwa tena kwa angalau asilimia 5 point. Lakini tunakuwa kwa 5 point kwenye region, sisi ndio tuko juu kwa sababu sisi hatukufunga. Sisi Tanzania kwa kujua kwamba tunategemewa na nchi 9 ndani ya ukanda huu, hatukufunga kwa sababu sisi tungefunga nchi zote zile zingepata shida. Lakini pia watu wetu tuliwafundisha jinsi ya kujikinga na nini, lakini wakaendelea na kazi zao. So uchumi wetu haukushuka sana kiasi hicho. Lakini sasa hivi tunajikongoja, tunategemea mwaka huu tutakuwa kidogo, lakini athari zipo.